Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe tukiwa katika ardhi ya mbali kidogo, na haswa kama unavyojua ada yetu na kawaida yetu, kila tunapokuwa mambo makubwa kabisa yanakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tuna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama ilivyo ada na kawaida mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora. Muda mfupi utakwenda kujua kipi ambacho kimetufanya mimi na sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kukaa hapa kwa lengo la kuzungumza pamoja nawe ndugu yangu, na muda huu nipeleke salamu kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika ardhi ya mbali yetu yanazidi kuchanja mbuga, neema juu ya neema, kheri juu ya kheri, fadhila juu ya fadhila, lakini kadhalika mazuri yanajiri siku baada ya siku.
Naam. Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji ambao unatufuatilia muda huu, nikwambie tu wazi kwamba kama kawaida mazuri yanakuja, na haswa kwa ajili yako ndugu yangu.
Tayib,
Uko wapi, maeneo gani, unaitwa nani? Hapo ndio mambo makubwa ambayo tutakwenda kutazama siku ya leo. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, mimi leo nitakuwa na maswali kidogo ya kuchokoza, na kwa lengo la kila ambaye anatufuatilia na kutazama aweze kupata faida ambazo zinaweza kumpa na tija kunako yeye mwenyewe kadhalika na jamii yake kwa ujumla.
yalla yalla, sahih. Sahih. Tayib.
Daktari, tuna shida, tunaumwa, na kila tunapokwenda hospitali tunapata watu wenye maradhi sawa, lakini kwa bahati mbaya wale maradhi sawa hawapewi dawa ya inayofanana.
Ndiyo, sahih sahih.
Kwa swali langu la msingi kuanzia hapa ni kwa nini watu hawa wanaumwa maradhi ya aina moja, lakini unakuta ndani ya maradhi ya aina moja watu wanapewa dawa tofauti tofauti?
Moja. Tofauti. Sahih.
Hii ni kwa sababu gani na kwa nini inakuwa katika hali za namna hii?
Tayib, naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hili ni swali la kitaalamu kabisa na ni swali ambalo linahitaji maarifa ya kutosha.
Yalla yalla. Naam.
Katika kanuni ya miili ya binadamu ina vitu ambavyo vinavyoitwa rumuz au isharatu damawiya. Arumuz au isharatu damawiya ni yale magrupu ya damu. Kwa maana kuna mtu inawezekana akawa grupu lake ni O plus, lakini kuna mwingine ni grupu O, lakini kuna mwingine ni grupu B, na kuna magrupu mengine
Naam. Naam. A, B na A.
yapo mengine ambayo hivi karibuni ndiyo yameweza kugunduliwa katika miili ya binadamu. Sasa inategemea na ubora wa grupu la damu ya mtu katika hali ya aina moja. Hili la kwanza. Lakini jambo la pili ni zile almanaa, kwa maana chembe chembe kinga katika mwili wa huyu mwanadamu. Je, zimedhoofu kwa kiasi gani au zina uwezo wa kiasi gani katika hali za namna hii? Pia ipo. Lakini kitu kingine ni ile weight, uzito wa mtu, kwa maana uzito wake upoje? Sawa, hii ina uwezo wa kusababisha katika hali za namna hiyo. Lakini je, mwili wake unatengeneza nini? Hili ni jambo la msingi kabisa katika hali za namna.
Allahu akbar.
Ndio maana utamkuta mtu mmoja anaumwa malaria mathalan, lakini akienda hospitalini akapewa dawa inayoitwa mseto ambayo inatibu malaria kikamilifu kabisa, lakini huyu haponi katika hali za namna hii.
Naam. Naam.
Haina maana mseto sio dawa, bali mseto ni dawa, tena inawezekana ikawa ni dawa nzuri, lakini kwa nani?
Ya malaria.
Hapa ndo swali la msingi, ni dawa nzuri kwa nani? Hili ndo swali ambalo wengi natakiwa tulifahamu. Lakini kadhalika huyu huyu anayeumwa malaria anaweza akaja mtu mwingine ana malaria, lakini yeye metakeflin kwake ndiyo nzuri, akitibiwa kwa mseto haponi na maradhi yanaendelea kuwa yapo. Maanake metakeflin haiji kuifuta mseto kuwa sio dawa, bali mseto itakuwa ni dawa. Swali ni kwa nani, na hii metakeflin inatumika kwa nani? Hili pia lazima lifahamike vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu huyu ambaye anaumwa malaria ambaye akitumia metakeflin kwake inakuwa safi, lakini kadhalika akitumia mseto inakataa pia, na huyu anaitumia mseto akitumia metakeflin inakataa. Nini sababu na nini tatizo? Hapa tunasema inatumika metakeflin kwa nani, lakini kadhalika inatumika mseto kwa nani?
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kabla hujakwenda mbali, mi hapa nimepata kitu na naomba pia niingie nikutoe kidogo, lakini kwa lengo langu nitarudi pale pale ninapokusudia.
Yalla yalla, sahih sahih, tayib.
Kwa mantiki hiyo, maanake tumeona kwamba mseto ana uwezo kutumia mtu kamsaidia, lakini vile vile mseto huu unaweza usimsaidie mtu mwingine.
Mtu sahih, naam.
Sasa swali langu la msingi, kuna watu ambao wao pia wanafanyiwa dua, na anapofanyiwa dua, dua hii ambayo nitakaofanyiwa mimi itanisaidia, na dua hii ambayo akifanyiwa mtu mwingine haina majibu.
Sahih. Sahih.
Hii nayo katika masala ya dua imekaaje?
Hili ni jambo kubwa, linataka maarifa, linataka wasaa wa kutosha. Kwa hali ifuatayo, tunaposema dua, sio kila mtu ataombewa taiba al-asmai basi mambo yake yawe sawa, wala sio kila mtu atasomewa Ayatul Kursi 10,000 mambo yake yakawa sawa, wala si kila mtu atasomewa Yasini na mfano wa hayo mambo yake yakawa sawa.
Naam,
Swali ni moja, tunasoma Ayatul Kursi mara kadhaa kwa nani? Hilo ndo swali la msingi. Lakini kadhalika tunasoma Asmaul Husna kwa nani? Hilo ndio swali la msingi. Kama jinsi ambavyo tunaona metakeflini ina watu wake, lakini kadhalika mseto una watu wake. Kadhalika na hivyo hivyo, unapotaka kufanya dua lazima mwanzo ujue huyu mnayetaka kumfanyia dua, hiyo Ayatul Kursi ndiyo yake. Hilo ndo swali la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa si kila dua itakwenda. Jambo la msingi ambalo linalotakiwa ni lazima kujulikane uzito wa mtu utakaokwenda sambamba na uzito wa kisomo au dua inayotakiwa yeye afanyiwe. Na hapa ndiyo kwenye maarifa. Kwenye maarifa ya kidaktari sio kuchukua vidonge na kumpa mgonjwa, au maarifa ya kidaktari sio kuchukua sirinji, sindano na kumchoma mgonjwa. Maarifa ya kidaktari ni kujua ugonjwa wenyewe na hatua zake na uzito wake, kisha baada ya kujua hiyo dawa sasa inakuwa ni hatua ya mwisho, kwa maana ya kumalizia tatizo lake biidhnillah. Na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo, kule kukaa chini ukaanza kusoma ni hatua ya mwisho. Swali la msingi, je, hii hatua unapokaa ukaanza kusoma dua, swala ni moja tu la msingi, umeshajua uzito wa huyu mtu na hicho unachokisoma ndicho eh?
na hapo ndipo panachanganya sana, na tunaona ni kweli kwamba kuna mtu ni sawa na mafundi.
Sahih.
Kuna fundi mwingine ukiambia bwana, gari langu ina ugonjwa fulani, leta spana, tunaanza kufungua.
Sahih. Huyo sio fundi huyo, huyo sio fundi huyo.
Sasa kwa hiyo unatuambia kwamba sio kila mgonjwa anapokufikia tu lazima afanyiwe dua.
Sahih kabisa.
Manake kwa mantiki hii, kwa ajili ya wanaotufuatilia, tunaomba tufahamu kwa kina kidogo, at least kwa muda mfupi ambao tutakaokuwepo hapa, yule anatufuatilia ajue nini ndio nini.
Sahih. Sahih.
Huenda akashafanya sana dua, ni kweli, na wengi wanasimulia hivyo, na huenda wengine washatumia dawa sana, lakini hawaoni na tija ya kutumia dawa zao.
Sahih. Sana sahih. Result yoyote.
Sasa swali langu la msingi, kabla ya kutumia dawa, ni mambo gani tunatakiwa tuzingatie kabla?
Sahih.
Na je, na pia baada ya kuwa tushatumia dawa, kwenye swala la dua, ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuzingatie kwanza kabla ya kuelekea dua yenyewe?
Sahih. Maswali mazuri sana. Kabla ya kutumia dawa kuna mambo kadha ambayo natakiwa uzingatie. Amesema mmoja katika wanavyoni wakubwa, bwana mkubwa huyu Ibnul Qayyim, anasema ya kwamba ili tabibu uweze kumjua tabibu ni tabibu hasa, anajulikana kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, man yaarif ma yadhuru bil insani jamuhu, ni yule ambaye anayejua nini na nini vikikusanyika katika mwili wa mwanadamu vinaanzisha tatizo. Yani akishajua hivyo, kwa maana hiki na hiki vikikutana vikawa pamoja katika mwili wa mwanadamu, shida inaanzia hapo. Huyu ni tabibu alokuwa bora, kwa sababu atatafuta njia ya kuviachanisha vilivyoungana ili huyu mtu abaki kuwa salama.
Lakini mtu wa pili ni yule ambaye man yaarifu ma yadhuru bil insani tafarruquhu, ni yule ambaye anayejua bila shaka ni nini na nini vikiachana katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara. Huyu ndo tabibu alokuwa bora kabisa, ili aweze kuvikusanya vile vilivyoachana vikae kwa pamoja, madhara ya disapie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema man yaarif ma yadhuru bil insani ziyadatuhu, mtabibu alokuwa bora ni yule ambaye anajua katika mwili wa mwanadamu kukizidi nini kutasababisha madhara. Kwa mfano, katika mwili wa mwanadamu umetengeneza ziada ya bakteria anaitwa Salmonella. Bakteria huyu ana uwezo wa kwenda kuanzisha maradhi hatari ikiwemo al-amradhu taifia, maradhi ya typhoid. Maana yake katika mwili wa mwanadamu kumezidi kitu, kwa kuwa hichi kilichozidi kinaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Tabibu alikuwa bora, man yaarifu ma yadhuru bil insani ziyadatuhu, ni yule ambaye anayejua kwa mwanadamu huyu pamezidi nini, ambacho hiyo nini ndio ikaanzisha hayo maradhi. Huyu ni mtabibu alikuwa bora kabisa biidhnillah. Lakini kadhalika akasema mtabibu alikuwa bora, man yaarif ma yadhuru bil insani naksuhu, ni yule ambaye anayejua kwa mwanadamu, je, anapata madhara gani iwapo mwili wa mwanadamu utapunguza vitu fulani katika hali za namna moja au nyingine. Anajua kwa mfano katika mwili wa mwanadamu kumepungua calcium damil mutaayini, kumepungua calcium ya damu ambayo inatembea na damu, iliyoyayuka inatembea na damu. Sasa ukijua kama sababu ya uzito wa damu hii au damu inaelekea kuganda, labda mathala sababu yake ni plasma, kwa sababu yake ni kupungukiwa na madini ya calcium katika damu, maana yake utafanya jitihada za kufanyaje, kuzidisha kilichopungua. Kwa hiyo mtabibu alikuwa bora ni yule ambaye anayejua hizi njia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kabla ya mtu kutumia dawa lazima kwanza ijulikane anatumia dawa hii kwa jambo gani. Hii dawa inafanya nini? Inapunguza kilichoongezeka au inaongeza kilichopungua, au inakusanya kilichoachana, au inaachanisha vilivyoungana. Lau kama mtu atajua katika hali za namna hii, unajua huyu ni mtabibu aliokuwa bora na hii dawa anayotoa ni dawa mujarabu na itafanya kazi vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nje hapo itakuwa dawa ili mradi dawa, itakuwa ni sawa kama mtu anakwenda kwa daktari, bana, mimi naumwa kichwa, haya kaa hapa, leta sindano, choma. Sasa inakuwaje haya mambo? Hii ni hatari sana, na watu wengi wapo katika mfumo huu. Kwa hiyo kwa kweli tahadhari ni kubwa sana, natakiwa watu wachukue. Utazame unamwendea nani, kwa mazingira gani na katika hali ya namna gani. Lakini swali lako likawa na namba B pia katika masala ya dua, kabla ya watu kukaa chini, bismillahir rahmanir rahim, al-Fatiha. Je, panazingatiwa nini ili mambo yaweze kwenda vizuri? Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna vitu takriban vinafika 111 vinatakiwa watu wavizingatie mwanzo kabla ya kukaa katika jalsa za dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wengi hatujui, tunafeli sana kwa sababu hiyo. Mmoja katika hayo lazima tujue kwanza tunayemfanyia daraja yake, uzito wake upoje, na uzito tutaupata kwa namna gani? Kutokana na majina yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa haki za mzazi kumfanyia mtoto wake amwite jina zuri. Maana ya jina zuri laisa nutqan, si kwa matamshi tu, maana yake kuanzia jina ambalo litakalotengeneza mfumo wa maisha yake, hali yake, mazingira yake na mfano wa hayo katika hali za namna hii. Kwa hiyo lazima tujue kwanza uzito wa tunayemsomea, uzito wake upoje. Baada ya kujua, tujue idhmar zake zipoje, maana idhmari zimegawanyika sehemu 16 pia. Tujue huyu kasimama katika idhmari ya namba ngapi katika namba hizi 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tupate vitu vinavyoitwa taazim Nao zimegawanyika mara 41. Tujue huyu tunayetaka kumfanyia dua taazimu yake imekaa namba ngapi kwa jambo hili ambalo tunataka limwepuke au tunataka alipate katika hali ya aina moja au nyingine. Haya ndo mambo ambayo anatakiwa watu kuyazingatia. Lakini cha tatu, al-adad, hisabu ya kile ambacho tunachotakiwa kukisoma. Inatakiwa tusome kwa idadi gani ili iendane sambamba na uzito wa mtu mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyajua haya, ile jalsa ya kukaa bismillahir rahmanir rahim, ile ni ya kumalizia tu, kwa maana ni hatua ya mwisho kumalizia, ili kila mmoja ashike njia yake. Mara nyingi sana watu hapa tunafeli, njia hizi hatupiti, na matokeo yake tunakuwa tunasoma sana dua, mambo hayawi, tunatumia sana dawa, mambo hayawi. Mimi ningeweza kutoa wito tu kwa ndugu zangu, insha Allah, kwa yeyote yule ambaye anaona ana mambo mazito mazito, kazini kumekuwa kugumu sana, biashara zimekuwa ngumu sana, maradhi yamemwegama, lakini shida za aina mbalimbali, taratibu zipo ambazo ni mujarab sana za kuweza kumaliza mashaka haya. Unawekwa katika uzito wake, katika on target, watu wanapiga pale katika target, wanamaliza kazi mapema kabisa, na mambo utaona yanafanikiwa kwa haraka zaidi. Ukifanya unachojua, umepata unachotamani inshallah.
Na ndugu yangu, ukifanya unachojua umepata unachotamani, na huo ndio ukweli wa mambo namna yalivyo. Ndugu yangu, kumbe dawa hazimezwi tu, lakini dawa hazitumiki tu, isipokuwa lazima ujue yule anaitumia kwa malengo gani, kwa namna gani. Lakini pia na dua zipo taratibu zake ambazo bila shaka ukizifata kwazo una uwezo wa kufanikiwa kwa 300%. Maanake namaanisha nini? Ukifuata watu wanaojua, nawe utakuwa na uhakika wa kupata unachokitaka. Mimi nikwambie tu na nikusihi kwamba kama una jambo lako la dhati kabisa unatamani lifikie nataiji, basi bila shaka Dr. Sheikh Yusuf bin Al-Ghazali yupo na ana maarifa mazuri kabisa namna gani anaweza kufanya jambo lako kikamilifu kabisa, mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora. Kikubwa lazima ufate yanayohitajika. Huo ndio kweli mambo namna ulivyo. Ukifuata yanayohitajika, bila shaka jambo lako litakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na mimi nikwambie tu, leo nimegusa katika sehemu chache kabisa, na lengo langu nataka tuende tukaangalia mambo makubwa kabisa katika kipindi chetu na episode ijayo, kwa sababu hiyo itatoa ufafanuzi uliokuwa bora mno. Kumbuka tu, kwa wewe ambaye ulikuwa na shida mbalimbali, una dhiki zimekuandama, una maradhi yamekuegama, basi una mambo yako, una kampuni zako kadhalika, unao miradi yako, wewe una kampuni ya madini, yani mfano wa hayo tu, bila shaka una uwezo wa kufikia natija, hasa ukimpata anayejua, na bila shaka anayejua anaweza kufikisha unapopatamani. Mtafute Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba unazoziona hapo, ili akupe taratibu namna gani unaweza kufikia katika malengo. Wewe ambao umeachwa, unakimbiwa na mumewe au unakimbiwa na mkeo, nafasi ya kumrejesha ni dakika chache mno, isipokuwa tu taratibu zake lazima zifuatwe, mambo yawe katika hali iliyokuwa bora. Mimi nikwambie tu, nikuage, nikwambie endelea kuwa nasi hapa kwa kipindi kijacho na kuendelea katika mwendelezo ambao tuko nao vipindi hivi maridhawa kabisa na muhimu kwako, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.